Mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na maafisa toka kampuni ya TDL Tanzania, yani Tanzania Distillers Limited ya jijini Dar es Salaam, inawashikilia watu wawili. Mmoja anaitwa Yusuf George Njamasi, huyu ana umri wa miaka 38, ni mkazi wa Itua, na mwingine anaitwa Frank David Kaseke, huyu ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Itezi Gombe Kaskazini. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na mtambo wa kutengenezea kinywaji kali. Ni kwamba mtuhumiwa pamoja na mtuhumiwa mwenzake walikamatwa wakiwa kwenye nyumba ya kutengeneza kinywaji ambacho hiyo nyumba sasa inamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Robert Bantu huko maeneo ya Tua jijini Mbeya. Hawa walikutwa wakiwa katika kiwanda hicho bubu cha kutengeneza bidhaa ya pombe kali. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa waliweza kukutwa na katoni kadhaa zenye ujazo tofauti tofauti na ni za pombe tofauti tofauti. Kwa hiyo bado tunaendelea kuchunguza kuona hizi lebo za hivi vilevi wamevipata wapi na kwa nini wanaamua kutengeneza kwa kutumia lebo za viwanda za kinywaji cha viwanda vingine na ili hali hawana leseni ya kutengeneza vilevi hivyo. Kwa hiyo watuhumiwa wanajihusisha na kiwanda bubu cha kutengeneza vinywaji vikali ambavyo ni bandia. Kwa hiyo sasa hivi tumebaini kwamba wameanza na kinywaji aina mojawapo, na kwa sababu ya upelelezi unaendelea, tunaendelea kufuatilia kuona kwamba hizo lebo wamezipata wapi, na pindi tutakapopata mtandao mzima basi tutaweza kujulisha pia kwa nyinyi wanahabari ili muweze kuhabarisha wananchi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wamiliki wa viwanda vinavyotengeneza vinywaji vikali mbalimbali hapa nchini kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kujua namna au kutambua vinywaji vyao vilivyo halali ili viweze kuuzika, na waachane na hivi vinywaji bandia ambavyo viko kwenye soko la huku mtaani.